Aya, sijawahi kuelewa ule msemo wa kwamba kuvuja kwa mapakacha nafuu kwa mchuruzi, lakini leo utatumika pakubwa katika hii mechi kubwa ambayo leo itakuwa inaamua mbivu na mbichi katika kufukuzia ile ligi ya mataji la ligi kuu ya soka nchini ule Uingereza kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal. Na kuwabajuri usema chombo kilichopikiwa samaki usikipikie chai, haswa kama kuna wageni, utaleta aibu. Leo aibu ndogo ndogo hazitakiwi, haswa kwa Arsenal wanaokuwa ugenini. Na unaambiwa siku zote bwana, kikojozi hapati usingizi ugenini. Leo Arsenal halali atakesha mpaka kieleweke apate alama tatu, maanake akipoteza taji limewaponyoka kwa mara nyingine, na mara mwisho kushinda ilikuwa 2004. Shabiki wangu wasemaji, upande wako wa pili, ubashiri wako hebu leo ni upi? Nikianza na Hosfin Mwendo wa Arsenal kichwa, na watakia wanafunzi wote holiday njema. Asante Sam kutoka Nakuru, Man City kichwa. Fazul Blog anarejea akisema nasalimia Mohamed Sheikh na Arsenal kichwa. Zenden, uko wapi wewe shabiki wa Chelsea? Nataka kusikia pia maoni yako. Arsenal hawana bahati leo, kombe limeenda. Nikorir kutoka Kuresoi. Arsenal FC itashinda leo. Ni Simon Chomil kutoka Chapareria huko West Pokot. Leo ndi ile siku ya ndovu, lazima ashuke kwenye mti. Bwana umetumwa. Kuna wengine hapa ni wa Man United, handwriting zao naziona tu. Kina Mbaruku Kiumbe kutoka Kilifi na Kasim Lali kutoka Wito. Hawa wanatakia Arsenal mabaya. Brayo kutoka KCO, Manchester City kichwa, Man City win. Chebai kutoka Naivasha, sisi kama wana Arsenal tunapiga mtu leo tukichukua kombe. Asalala, kombe litatolewa leo leo. Remi kutoka Dagoretti, Man City wameweza sana, wataimiza Arsenal mzima mzima. Arsenal kichwa. Watching from Gatanga Chege, huyu ni Brayo kutoka sijui wapi, lakini anasema waambie Arsenal imeshaenda hiyo. Jackson kutoka Kinangop, leo ni leo, Arsenal watapigwa Man City 3-1. Huyu na kutoka National Commission ananiambia kwamba Arsenal itashinda hivyo hivyo. Ni Njoro wa United leo kichwa. People may say so but I hope Arsenal will win. Ni Kim na message kibao sana, endelea kuzipeperusha hapa, mimi nitafurahi. Lakini kwanza hebu twende tukaangalie mambo yako vipi leo katika ngarambe hizi. Nottingham Forest anategemea kushuka huyu katika daraja. Matokeo yake katika mechi zilizopita yamekuwa ya kufedhehesha sana. Leo ana kibarua kigumu, mcheza kwao tuzo atatumia hiyo fursa, maanake anakuja kucheza na Brighton, wakorofi, wazuri, wakali hawa. Unaweza kusema ni kama yule samaki puju, wengi wanamdharau, lakini akitoa viungo anakuwa mtamu. Alimfunga Chelsea. Chelsea leo anakuja katika mechi baada ya kufungwa kupoteza dhidi ya Brighton. Kwa hivyo atakuwa na kipiga dhidi ya Brentford akiwa nyumbani. Basi jamani, mjikaze kina Alibaaji, hii mechi hii pia mtapoteza. Mtu kwenye fungu gani nyinyi? Hawana nyota siku hizi, hawashindi. West Ham wakiwa nyumbani watamkaribisha Liverpool. Alafu kwanza kabisa naambua tukwame hapo kwa Chelsea, tunaambua mkufunzi wao mshikilizi Frank Lampard ametoa kauli yake.